Assalamu alaikum, hi lovies, kama mnavyoona hapo recipe yetu ya leo tutapika mkate wa mayai. Inaweza kuwa wa biashara ama wako nyumbani tu wa kula. Ndio hizo ni zabibu, hujaona kitu kingine hapo. Please kama mara yako ya kwanza kisha una subscribe na una like hii video, alafu pia angalia playlist yangu, niko na video za biashara nyingi sana. Mahitaji yetu ya leo tutahitaji baking tray ama baking pan, utapaka mafuta, alafu utanyunyizia na unga. Tunapaka hivi kwa, unaweza kupaka Prestige ama Blue Band, vyovyote vile ambavyo utapaka, yani butter yoyote, yani chochote kile ambacho kitafanya wewe sufuria yako isishike kwa hii recipe. Sawa lovies, nimesema unaweza kupaka tu mafuta ya kawaida alafu nyunyizia unga ufanye kama ninavyofanya mimi hapo. So kama mchanganyiko wako utakuwa mwingi, basi utatengeneza vyombo vyako vyote vya kuoka, sorry. Alafu sasa siri ya kutengeneza mkate wa mayai, mfano kile chombo utakachokitumia kwa kutengenezea mayai kinafaa kiwe hicho hicho cha kutengeneza, cha kuwekea, sorry, cha kuwekea sukari, cha kuwekea unga wa ngano pia. Sawa, na kuwa makini. Kwa nini nimefanya hivyo? Yani navunja nikiweka kwa sahani. Nyanyangu huwa anafanya hivi nyumbani, anavunja moja moja akiweka kwa sahani akimimina. So unaona mayai yetu yamefika wapi? Mayai yetu yalipofika hapo tutamimina, alafu tutaosha hicho chombo tuweze kupima sukari na tuweze kupima unga wa ngano. Make sure kabla uanze hii process kila kitu umeshakiweka kando, yani kila kitu kiko ready. Hakuna mambo atengeza hii recipe bado sijui nataka kwenda kuangalia ni sukari nimepunguza kidogo, mnaona? Si lazima sukari uweke kiwango hicho hicho. Nikaeka kwa sufuria yangu hapo, nikaeka kando. Nikapima unga wa ngano pia nikaeka hivyo hivyo. Na kule kando saa hizi unawasha moto wako 180 degrees kwa dakika kama 20 hivi, una preheat oven yako. Alafu jitahidi sana ukipata mayai upate mazima mazima, usipate yale yametujuka. Nyanyangu anasema mayai haya yantujuka sana. I don't know. Yani mayai ya huko kwenu yakiwa yamevurugika vurugika huwa ni vipi? Kesi iko hapa. Sasa hapa kisha unapiga mchanganyiko wako mpaka unafanya mapovu. Hapa hatujaweka sukari, tunapiga mchanganyiko. Kule Instagram na TikTok najulikana kama Hadija Sheban's Kitchen. Tafadhali kama yani unanisupport sana, naomba usubscribe na pia ukanifollow kule, alafu usisahau kushare na wengine ili na wao waweze kufaidika, sawa? Please, hii inaweza kuwa biashara yako ya wewe kukupatia hela. Tutaweka sukari na nimesema kila kitu tumeshakipima. Na kule kando moto wetu unaendelea kujaza jaza, yani Kiswahili kigumu. Hakikisha unachuja unga wako kama ninavyochuja mimi. Sasa hapa yataka umakini. Usione nimeenda mbio mbio, nimepeleka tu mbio mbio, lakini hapa inataka umakini. Koroga kwa umakini, weka unga wako tena. Unaweza kuweka unga kama mara tatu ama mara mbili, vile tu utakavyopenda. Sawa, changanya unga makini, hakuna kugonga gonga gagagaga, no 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 no. Basi nilikuwa na kizaazaa wakati naoka basi. Lakini kuna siku mashallah nilipata order, mteja wangu wa kwanza ndo alinifanya nianze kuuza mikate ya mayai. Ilikuwa siuzi kabisa, but alhamdulillah tangu yeye anipatie yani that courage, nikaamua naiuza. Lakini nakwambia nyanyangu mashallah mashallah ni guru guru. Baada ya kuweka mchanganyiko wako kwenye pani yako, unanyunyizia zabibu zilizokauka. Wallahi si lazima yani zabibu, lakini kama mteja wako, mfalme mteja wako unataka arudi kesho, mfanyie hivyo. Moto wangu kama mlivyoona hapo, nitaweka kama 40 to 50 minutes, alafu nimeweka 180 degrees, alafu hicho kidude cha moto juu na chini, mimi naeka juu na chini, alafu nikiona keki yangu kama juu imeanza kushika rangi sana, naeka chini. Hapa ndo kwenye kazi sasa. Sasa keki yangu nikaitoa hapo mara ya kwanza nilivyodunga, ya kwanza ikawa imeiva, hii ikanichelewa, hata sikuelewa kwa nini, but it's okay. Nikasema sasa, alafu hii ya pili imefanyika hivyo, hiyo ya love kwa ajili nilifungua. Hakuna kitu kibaya kama kufungua oven. Wakati una bake cake ama unatengeneza mkate wa mayai, usifungue oven, angalia tu kwa nje pale kwenye kioo. Na ukiona maybe kuna dalili ya kuwa juu inaungua, basi weka moto wa chini peke yake mpaka upate ile harufu keki imeiva. Na wakati wa kutoa keki yako, ukishaitoa kwenye moto unaacha kama 15 minutes, alafu unatoa kwa kando, then unaimimina kama nilivyofanya mimi. Keki iko delicate sana, na kama haitakuwa delicate basi itakuwa si mkate wa mayai, si sponge cake. Maanake sponge cake inaweza katika anytime. So unaona kama mimi nilivyoifanya hapo, unaitoa toa huko kando, alafu itakuwa na urahisi kwa sababu tumepaka hayo mafuta, so haitatusumbua wakati wa kutoka. Unafanya hivyo, unaona ukiufinya finyika. Angalia sasa, iko delicate, so kuwa makini sana. Na kwa upande wa wateja wako hufai kufunga huu, yani kupelekea mteja ukiwa moto hivi, kisha umeuacha umepoa completely, alafu uzungushie cling fling, bas tayari kwenda kwa mteja wako. Kila mteja ana mambo yake. Mwingine anakuambia nataka wa mayai 15, mwingine anakuambia nataka wa mayai 7.
Sasa kulingana na wewe utaangalia watakaje. Kulingana na mimi Hadija Sheban, mkate wangu mmoja kama huu mama nakuuzia kwa 700. Maanake hapo ndani kuna zabibu, bei ya mayai mwaijua, kila kitu mwakijua, na kuna bei ya umeme. Sawa lovies. Kwa hivyo inshallah kwa kila yoyote atakayejaribu hii recipe, naomba Mwenyezi Mungu amtilie baraka. Kama mnavyoona sponge cake yetu it was so nice, na kwa nyote mlionifollow kule TikTok na Instagram, asanteni sana. Na kwa nyote mlionifollow hapa YouTube na kwa wenye mmesubscribe, Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa endeleeni kushare video zangu ndio tuweze kupata thawabu sote, kwa sababu kama mtu anatengeneza hii video na anapata chakula cha kulisha familia yake, then tumepata thawabu sote.